Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumuna na kanyanya zikatonda murungi obude bwona. Wazo letu, kanisa ni hospitali. Kanisa ni hospitali. Naomba mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, kanisa ni hospitali.
Kanisa ni hospitali.
Maneno yanayotuongoza ni kutoka katika Injili ya leo, Marko sura ya 2 mstari wa 17. Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 2 mstari wa 17. Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hiyo katika maisha, kanisa ni kama hospitali, sio jumba la makumbusho la watakatifu. Kanisa ni hospitali. Maana Yesu Kristo alikuja kuwaita wale ambao hawana afya, ambao hawawezi, ambao ni wadhambi. Tutaangalia vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni wagonjwa na ugonjwa. Hospitalini kuna wagonjwa, wana magonjwa. Na kanisani kama hospitali tuna wagonjwa wa kiroho na wana ugonjwa. Tunajua kwamba ugonjwa ni kama malaria, wengine wana kisukari, wengine hata UTI. Lakini na kuna ugonjwa wa kiroho ambayo ni dhambi. Na kosa kubwa ni kutoona dhambi. Waya wana methali inasema nata bya mirarwa ile. Naomba tuseme nata bya mirarwa ile.
Nata bya mirarwa ile.
Yaani ambaye akulazwa kitandani ni mgonjwa. Katika maisha ya kiroho unaweza ukawa mgonjwa, unaonekana kwa nje uko safi, uko salama, lakini kiroho unaumwa, kiroho ujiwezi, kiroho ni mgonjwa. Kwa hiyo kuna ugonjwa. Kanisa ni hospitali ya wadhambi na siyo nyumba ya makumbusho ya watakatifu. Kadiri ya somo tulilolisikia, Papa Benedict wa 16 alisema hivi: kanisa sio jumuiya ya watimilifu, bali jumuiya ya wadhambi. Tunamwendea Mungu kama wadhambi, tunakuja kanisani kama wadhambi. Na Biblia inasema anayesema hana dhambi anajidanganya na kweli haimo moyoni mwake. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu mwenye huruma atatusamehe. Kipengele cha pili cha ufananisho kati ya kanisa na hospitali ni daktari. Kuna daktari wa mwili, lakini kuna daktari wa kiroho. Yesu Kristo ni daktari wa mwili na kiroho. Mtakatifu Yohana Chrysostom alisema hivi: kanisa ni hospitali ya roho, mahali ambapo wagonjwa wanakuja kuponywa. Kristo daktari wa kimungu ameanzisha kanisa kama mahali ambapo rehema yake inamwagika kwa wote wanaotafuta uponyaji wa majeraha yao na dhambi. Yaani kuna vidonda vya moyo, kuna majeraha, tunatafuta uponyaji kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni daktari. Yesu Kristo ni mponyaji. Mtakatifu Sirilo wa Alexandria alisema, daktari aji kwa walio na afya, bali kwa walio wagonjwa. Hivyo Mwokozi ambaye ni daktari wa roho zetu alikuja kwa wenye dhambi kuwaponya. Uponyaji kupitia neema yake. Maana kuna neema ya utakaso tunaipata katika sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho, ni pale tunaponywa na Yesu Kristo daktari. Lakini kipengele kingine ni kimbilio. Watu wakiumwa wanakimbilia hospitali. Ukiwa na malaria unakimbilia hospitali, ukiwa na UTI unakimbilia hospitali, na hivyo ukiwa unaumwa kiroho unakimbilia kanisani. Ni mahali pa wote. Milango ya hospitali iko wazi na milango ya kanisani ipo wazi. Kazi kwako. Mwambie jirani yako, kazi kwako.
Kazi kwako.
Kazi kwako.
Kazi kwako.
Afya ikiwa ni mgogoro, unakimbilia hospitalini, unakimbilia kituo cha afya. Lakini afya ya kiroho ikiwa ni mgogoro, unakimbilia kanisani.
Papa Pius wa 10 alikuwa na haya ya kusema, kanisa kwa asili yake ni kimbilio kwa wenye dhambi, ni hospitali ya roho, mahali ambapo rehema na nehema ya Kristo zinamwagika kupitia sakramenti hasa ya upatanisho, kuponya wale walio wagonjwa kiroho. Kwa hiyo tunakimbilia kanisani kuponywa kiroho. Kipengele cha nne ni uponyaji na urejesho. Unapoenda hospitalini, unaenda unaumwa, lakini wakati mwingine unatoka ukiwa salama, ukiwa unatembea, ukiwa buheri wa afya. Na unapokuja kanisani katika sakramenti ya kitubio unapata uponyaji na urejesho wa afya ya kiroho. Kanisa ni hospitali kuu kwa wenye dhambi, si mahali pa hukumu. Uji kanisani kuhukumiwa, unakuja kutibiwa. Uji kanisani kulalamikiwa, unakuja kusaidiwa, unakuja kusaidiwa. Kama daktari anavyoponya mwili, kanisa kupitia sakramenti na mafundisho ya neno linaponya roho, alisema Papa Benedict wa 16. Kanisa sio jumba la makumbusho la watakatifu, amesema Papa Francis, bali ni hospitali ya wenye dhambi. Ni mahali ambapo tunakwenda kuponya, kurejeshewa na kusamehewa. Kanisa lazima liwe kila wakati mahali pa rehema na upendo, ambapo wagonjwa na wanaosumbuliwa wanaweza kukutana na uwepo wa uponyaji wa Kristo. Mwisho wa kunukuu, alisema Papa Francis. Kipengele kingine ni famasia, famasi. Ukienda hospitali kubwa unakuta ndani kuna duka la dawa, duka la dawa, duka la dawa. Kwa hiyo na kanisani kuna duka la dawa za kiroho, kuna famasi. Mtakatifu Katharina wa Siena alisema, kanisa ni mahali ambapo roho zilizosongwa na dhambi zinapata dawa ya kimungu ya rehema. Kristo amelipa kanisa uwezo wa kuponya na kurejesha sakramenti wale wanaokuja kwake kwa imani. Kwa hiyo kuna dawa, Ekaristi ni dawa, kitubio mapatano ni dawa. Unavyokunywa dawa kuponya ugonjwa wa kiroho, inabidi unywe dawa kuponya ugonjwa wa kimwili, inabidi unywe dawa kuponya ugonjwa wa kiroho. Kwa hiyo tuna duka la dawa, lakini hili duka la dawa ni bure, ununui kwa fedha, unapewa bure, unapatiwa bure, ni juu yako. Kwa hiyo tuna famasia, tuna duka la dawa. Sita ni huruma. Vituo vya afya katika hospitali, katika zahanati, wahudumu wake, madaktari wake, manesi wana huruma na wanapaswa kuwa na huruma ili wawashughulikie wagonjwa. Ndio maana Yesu alisema, nilikuwa mgonjwa ukanitembelea. Hilo ni tendo la huruma, na kazi wanayofanya ni matendo ya huruma. Na katika kanisa kuna huruma. Mtakatifu Irenaeus alisema, kwa kuja kwa wenye dhambi na wagonjwa, Kristo anadhihirisha kina cha huruma yake. Ajaja kwa wale wanaojiamini kuwa waadilifu, bali kwa wale wanaojua wanahitaji wokovu, akawapatia nguvu ya uponyaji, ya upendo na neema yake. Tunakutana na huruma ya Mungu katika kitubio. Na padri anapokuwa katika sanduku la maungamo, anaiwakilisha huruma ya Mungu. Ananena kwa huruma, anashauri kwa huruma, afoki, ananena kwa upole. Maneno ya upole hayamomonyoi ulimi. La saba, kipengele cha saba ni mahitaji ya huduma ya mara kwa mara. Tunaalikwa kwenda hospitalini kupima afya zetu, kupima miili yetu ili tujue kiafya tukoje, kwa sababu kinga ni bora kuliko kutibu. Kinga ni bora kuliko kutibu. Mwambie jirani yako, kinga ni bora kuliko kutibu.
Kinga ni bora.
Kwa hiyo tunaenda kwenye check up.
Unashauriwa usipite miezi 6 bila kucheki meno yako. Kuna magonjwa mengine watu wanapata magonjwa wanafikiri wamerogwa, ni kwa sababu hawaendi check up. Mwingine hajui kama ana kisukari ama sukari inashuka, hajui. Ikishuka wanasema eti ni pepo fulani limetumwa limekunywa damu yake. Kumbe ni sukari imeshuka na mtu hajui kama inashuka. Sasa mambo mengine ambayo watu wanaenda kuaguliwa kwa waganga wa kienyeji wapiga ramli, mambo mengine ni magonjwa ya kawaida. Tatizo watu hawaendi check up, ndio tatizo, watu hawaendi check up. Tungekuwa tunaenda check up kujua afya yako, wanapima damu, unapata picha ya damu ikoje, je, kuna infection, kuna tatizo? Sasa kama uendi, baadaye unapata si fulani ameniroga, si nini, nilikutana vitu njiani, mkia wa mjusi si umefungwa nini, mfupa kaka kuona. Lakini ni kwa sababu ya kutoenda check up, ni kwa sababu ya kutoangalia afya zetu. Kwa hiyo tunaalikwa kwenda hospitali mara kwa mara na tunaalikwa kwenda kanisani mara kwa mara. Bwana wetu Yesu Kristo tunaambiwa katika Injili ya Luka alienda sinagogi ilivyokuwa desturi yake. Alikuwa na desturi ya kwenda kwenye sinagogi, kama ambavyo tunaalikwa kuwa na desturi ya kwenda kwenye kituo cha afya, kwenda hospitali. Kwa hiyo kanisa ni hospitali, twende mara kwa mara. Unapoenda mara moja, umekuja kipindi cha Christmas, umekuja kipindi cha Pasaka, unambipu Mungu. Mwambie jirani yako usimbipu Mungu.
Usimbipu Mungu.
Yaani mtu anabipu tu, anabipu tu mwaka mzima hajawahi kuingia kanisani, anabipu Mungu. Hamna, mambo yawezi yakaenda. Kama ambavyo unakosa kwenda kufanya check up, unakosa kwenda kutibiwa, uwezi ukawa na afya ya kimwili. Na unapokosa kwenda kanisani, uwezi ukawa na afya ya kiroho. Kipengele cha 8 na cha mwisho ni kusafisha vidonda. Kusafisha vidonda. Ukiwa na kidonda kinasafishika. Unaenda zahanati, unaenda kituo cha afya, unaenda hospitali, wanakusafisha vidonda. Na kanisa lina kazi ya kusafisha vidonda. Unapoingia kwenye sanduku la maungamo, unasafishwa vidonda, majeraha ya dhambi, majeraha ya dhambi. Mtakatifu Augustino alisema hivi: yule aliye na afya nzuri hahitaji daktari, bali yule aliye mgonjwa. Bwana aliwaita wa dhambi ili waponywe, kwa maana yeye ni daktari anayeponya majeraha ya roho, si ya mwili. Wagonjwa ni wale walio katika dhambi na wanahitaji tiba ya neema yake. Lakini hata Yesu anaweza akaponya majeraha ya mwili. Kuna watu wameponywa kimiujiza, kwa hiyo anaponya vidonda vya moyo. Kuna padri aliandika kwenye kadi yake alipopadilishwa, sema padri wakipadilishwa wanatoa vikadi vyenye picha vyenye maneno. Mimi cha kwangu nilipopadilishwa kilikuwa kimeandikwa mama tazama mwanao, nikajikabidhi kwenye mikono ya Bikira Maria. Kuna padri kikadi chake kilikuwa kimeandikwa maskini aliita Bwana akasikia. Kuna kikadi kingine cha padri kilikuwa kimeandikwa mbuzi mzee apigi chafya ovyo. Kuna kingine kilikuwa kimeandika twende tukafe naye. Lakini mwingine aliandika wapenzi tuombeane, kukaa majini si kutakata. Tuombeane. Kwa hiyo unapokuja kanisani kusali, si kwamba umetakata kwa vile umesali rozari, kwa vile umehudhuria misa, ina maana kwamba umetakata. Kukaa majini si kutakata. Mwambie jirani yako kukaa majini si kutakata.
Kaa majini si takata.
Mwambie tena kukaa majini si kutakata.
Kaa majini si
Samaki wanamtoa majini, lakini inabidi umuoshe. Kukaa majini si kutakata. Chura anakaa majini, lakini ngozi yake sio laini. Ngozi yake sio laini. Kukaa majini si kutakata. Usije ukasema nimesali rozari kwisha, nimehudhuria misa kwisha, nimeombea watu kwisha.
Lazima uende kwenye saluni. Kanisa lina saluni ya kujiweka vizuri, ya kunawa, ya kuwa mrembo. Sakramenti ya kitubio, kuungama. Lakini uweze ukaungama kama una sense of sin, kama una hisia kwamba nilichokifanya ni dhambi. Lazima kuungama, na kisha ungama, Mungu anasamee, anasahau. Kwa hiyo nawaalika ambao mko kwenye mafungo, leo tutakuwa na kipindi cha kuungama, kwenda kwa padri kutaja dhambi na kujuta na kuwa na sikitiko timilifu. Hii ni hospitali. Mwambie jirani yako, hii ni hospitali. Tuna vidonda na vinaponywa kwa kuungama. Namalizia na hadithi. Kuna baba mmoja alikuwa amelewa chakali, kunywa pombe, amelewa. Sasa mimi nikaja kukutana naye kesho, nikaona ana vidonda viwili, kidonda hapa kwenye sikio na kidonda kingine kwenye sikio. Akasema, vipi baba, mbona kidonda hapa na kidonda huku? Akasema, padri, nilikuwa nimelewa nanyosha nguo, mtu akanipigia simu. Sasa baada ya kuchukua simu nikachukua pasi na nikaweka kwenye sikio, ikanichoma. Nikasema sasa sikio hili lingine limekuwaje? Akasema sasa alipiga tena. Alipiga tena nikaweka huku. Tunaomba, tuna vidonda, usirudie. Mara ukirudia vidonda vinakuwa vingi. Tunapoungama tuombe Mwenyezi Mungu tusiingie katika dhambi hiyo tena, tusirudie hiyo dhambi tena. Tunaomba, lakini kanisa ni hospitali. Tunaalikwa kufanya check up, tunaalikwa kutumia duka la dawa la kanisa, na dawa ya kiroho ni bure. Tumsifu Yesu Kristo.